Simu yako inamiliki mitandao mbalimbali ya kijamii, hujapitwa na hizi habari za kuhusiana na mziki wetu wa hip hop nchini Tanzania, kuzungumziwa sana na wasanii wa kule Kenya wakidai kwamba watu wa hip hop kutoka 255 Tanzania kwamba wamelala sana, na haya yamezungumzwa na Khaligraph kutoka 254 kule Kenya. Sasa leo tumemwalika ndugu yetu HB 4REAL kutoka kwenye mziki wa hip hop nchini Tanzania. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV Live Talent, ndio sehemu ambako tunakuja kujadili vitu kibao. Bana, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh.
Karibu sana CMB Bright TV.
Asante sana.
Pole na mizunguko ya hapa na pale, maforeni mpaka kufika hapa mzee wangu, pole sana.
Ndo Dar es Salaam yetu kwa kifupi tumezoea.
Au sio? Mimi nakufahamu kama HB 4REAL, mshikaji ambaye unafanya mziki wa hip hop kitambo kidogo, lakini hapa katikati ukapotea hapa. Shida ni nini bro?
Kupotea kwangu ni kutokana na maisha yanayoendelea, na pia unajua unapoingia kwenye majukumu kidogo kuna vitu vingine inabidi upunguze ili ukae sawa.
Okay.
Yeah.
Hii kauli kwanza, kabla tujaenda mbali, kauli ya Khaligraph kutoka Kenya kule kusema watu wa hip hop wa Tanzania wamelala, na akasema kwamba anayetaka kumjibu basi asitumie amapiano, atumie hip hop. Na tukaona baadhi ya watu wa hip hop wakaingia studio kutengeneza diss track, vitu kama hivyo, kumjibu ile kauli ya Khaligraph kutoka pale Kenya. Kwa upande wako, ni kweli hip hop imelala hapa Bongo?
Ni kweli, sio utani. Ni kweli kwamba watu wengi sasa hivi wametoka kwenye kacha yetu wameenda kwenye kacha ya watu.
Kwa kinachozungumzwa na Wakenya kuwasimanga watu wa hip hop ni kweli, yani wanazungumza ukweli.
Mimi sidhani kama wanawasimanga, nadhani kama wanawainua, wanawashtua, ni kama tumelala fulani. Kwa mtu anapokuambia ukweli hakusimangi, ila anakuambia ustuke sehemu uliokuwepo uende sehemu, yaani utoke kwenye kacha ya watu urudi kwenye kacha yako, yaani asili yako. Ule mziki sio asili yetu, si mapiano.
Kwa hiyo amapiano kama imekuja kuwavuruga watu wa hip hop, haina noma.
Sana sana sana.
Sasa hapa katikati ulikuwa kimya mzee wangu, umepoteza mashabiki kibao wa muziki wako HB 4REAL. Tunawarudisha vipi kuhakikisha wanakuwa timu HB?
Nachoamini mimi kitu kimoja, no, hii ni biashara, na biashara, kila biashara lazima sokoni iwe na wateja wake.
Okay.
Nadhani mimi wateja wangu bado wapo, wananisubiri tu mimi niwapelekee bidhaa.
Sawa. Na mara ya kwanza kabisa wakati unatazama sasa ni aina gani ya muziki niende kufanya, ilikuwa ni hip hop chaguo lako,
Chaguo langu mimi lilikuwa hip hop.
na baada ya hapo ukadumbukia rasmi sasa kufanya hip hop. Hapa katikati ulichange au mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni hip hop for real?
Bado nafanya hip hop japokuwa kuna muda tuna change change, lakini sija change kama kwa kuna kitu na change kama kujaribu tu, lakini sio kwamba una change kwamba mimi siwezi kubadilisha hip hop kusema kweli.
Wanasema ukiwa nje ya mchezo unautazama mchezo vizuri kuliko ukiwa ndani. Hii miaka kadhaa uliokuwa kimya hii, kuna vingi umejifunza.
Sana sana.
Umejipanga vipi kurudi kwenye game?
Siwezi nikatoa siri zangu zote, lakini ninachoamini mimi nimejipanga, nimeona mapengo yapo wapi, basi mimi kuna vitu nitavyoona naviingiza hapo.
Ukiachana na maisha ya kawaida, kuna maisha kwenye mitandao ya kijamii. Maisha haya wewe unayafahamu?
Sasa
Unayafahamu vizuri maisha ya kwenye mitandao ya kijamii.
labda nakwambia kitu kimoja ndugu yangu, mimi ni msanii mmoja tofauti sana, kwamba sipendi maisha ya kuigiza. Mimi siwezi nikikwambia kwamba nina 1000 basi ndio 1000 nakuwa naye, lakini mambo ya kuongeza ongeza sifuri hapana.
Okay.
Na hata napotarajia kufanya video, napo release music yangu, napoanza kufanya kazi zangu zote, usitegemee kwamba mimi nitajificha ndani. Hapana. Yani ambao watu wananijua kwenye mpira basi watanikuta kwenye mpira, ambao wananijua kwenye muziki basi tutakutana kwenye muziki, watanijua kwenye biashara yangu basi tutakutana kwenye biashara yangu. Kwa hiyo sitotegemea kwamba au usitegemee kwamba mimi leo hii utanikuta nimejificha ndani tuanze kugombania vipodozi na shemeji. Sio kweli.
Hutaki kuwa na mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Lakini yanayoendelea kupitia akaunti mbalimbali za mastaa wetu wa muziki wa Bongo Flava. Yani hapa nazungumzia wasanii wote sasa wa Tanzania kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mfano, kutokuelewana kwa Diamondplantnumz hapa katikati pamoja na Alikiba. Hizi story ulikutana nazo pia?
Nakutana nazo.
Na wewe kama msanii ulifikiri sababu ya Alikiba kukataa show ya Diamondplantnumz kule Mtwara ni makubaliano ya kifedha au hata fedha iwe vipi haiwezekani Alikiba kwenda kufanya kazi kwa Diamond?
Sasa siwezi nikaizungumzia kwa sana kwa sababu ndio nazungumzia maisha ya watu.
Maisha ya kwao wenyewe.
Maisha ya kwao wenyewe, kwa sababu kila mtu ana target zake na mipaka yake ya maisha.
Project yako ya mwisho kuifanya mpaka ukaamua ukae kimya ilikuwa ni ipi?
Project yangu ya mwisho ilikuwa Nakula Bata, nilifanya kwa Venti pale.
Ni hip hop pia.
Ni hip hop pia.
Unaweza kutukumbusha kidogo kwenye Live Talent?
Naikumbusha.
Twenzetu mzee wangu.
Nakula bata mastichi wameshafyata, na waunga tena mabinti wananifata, naigonga glasi, naichoma nyasi, ginji ginji ni mwendo kujinyafasi, makaka na madada, mamadha na mafaza, mvinyo mezani, mdundo uwanjani, eti wanaulizaga HB ndo nani? Ndo yule yule HB 4REAL, mtoto wa pwani, rais wa machinga, kiboko ya wajinga, nimetoka mbali hadi kulinasa salali, manyanyaso mengi, masimango mengi, ndugu na majirani, Aisha na kina Shani.
Yeah. Hiyo inaitwaje?
Hiyo inaitwa Nakula Bata hiyo. Nilifanya kwa venti ya kwa muda kidogo, lakini kwa sasa hivi na mizigo mingi, na mizigo kama mambo ya ujana, na ngoma kama inaitwa Mapenzi ya Dhati, umeona bwana. Yaani mingi mingi sana nayo. Ila kwa sasa hivi nataka nifanye nyimbo moja inaitwa Mambo ya Ujana.
Mambo ya ujana.
Yani mambo ya ujana. Yani mambo ya ujana, Juma amekata kamba, mwili umejaa tu, kitaa anajiita 50, kumbe mkwele wa ubena waukae.
Hii unazungumza maisha halisi kabisa ya ujana.
Maisha halisi kabisa, yani mambo ya ujana, ujana una mambo mengi. Juma amekata kamba, mwili umejaa tu, kitaa anajiita 50, kumbe mkwele wa ubena waukae. Ana mbwembwe.
Sasa washikaji zako Ubena kule ambao wanafahamu kwamba HB ni mtu wa hip hop, sometimes pia wanakusupport na nini, hapa katikati hawakukuuliza chochote baada ya kuona kimya
Mimi kwanza huwezi amini, mimi paka studio nimelipiwa na washikaji.
kwamba rudi ufanye kazi?
Rudi, mimi na washikaji zangu, yani mimi na washabiki zangu mimi mwenyewe unajua. Yani mimi mwenyewe na washabiki wangu, rais wao pale.
Kwamba huyu mwamba vipi?
Yani mimi rais wao, kioo chao. Chalinze yote, Ubena yote, mimi ndo kioo chao ile.
Ukaribu wako na Chemical ukoje? Tunaona kama mko karibu zaidi na huenda kuna siri nyingi za Chemical zinapitia kwako.
Kemi ni mshikaji wangu. Kemi mimi namjua tangia anaanza kutumia jina la myself kabla hajabadilisha.
Okay.
Tulikuwepo pamoja, tupo kwa nani pale Traveler. Kwa chini ya blaza yetu na Weri na Riri tuliishi nao vizuri pale, chini ya blaza Tomasi tulikaa nao. Umeona, lakini baadaye kutokana na maisha siku zote mkaza mkawa wawili, lakini mwenzako akatangulia wewe ukabaki.
Okay. Na matarajio yako sasa ni kutaka kuona baadaye akimaliza kile anachokifanya huko kwenye nchi za watu, akirudi Bongo tutoe kazi na Chemical.
Zipo tumeandika.
Zinakuja.
Zipo tumeandika, lakini kwa sasa hivi yupo mbali. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nitafanya naye hiyo kazi, hapana, ila kuna kazi ambayo tushaandika tayari. Yaani ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu sana, kama rafiki yangu, kama mtu wangu wa karibu, yani muda mrefu sana.
Chemical tunajaribu kuangalia watu wa hip hop wa kike. Baada ya kuondoka Chemical kuna wakina Rosalie wamekuja wamefanya vizuri. Unahisi angekuwa Bongo kidogo kwa upande wa wanawake kwenye swala la hip hop lingekuwa linachemka vizuri sasa hivi.
Sawa sawa, kweli.
Si ndio eh?
Kweli, japokuwa nachoamini mimi kitu kimoja, muziki ni biashara na kila biashara sokoni na mteja wake.
Yes.
Ndio maana sokoni utakuta ubuyu, kuna mtu anauza maembe, kuna mtu anauza maharage, kuna mtu anauza, kila mtu ana biashara yake.
Sawa.
Nachoamini Rosalia na washabiki wake na Chemical na washabiki wake. Tunapoanza kuona nani nani zaidi, hapo sasa ni mambo ya kupigia kula.
Na wewe hutaki kupiga kura.
Sitaki kupiga kula.
Okay, lakini Rosalie anaifanyia poa hip hop kwa upande wa kike kwa sasa.
Sawa. Yaani bila kupinga anafanya vizuri.
Maisha yako nje ya mziki ni vitu gani vingine vinafanywa na HB? Ukiachana na mziki, kwa sababu sometimes tunaona mtu anadiri tu kwenye mziki, mziki ukimwangusha basi vitu vingine vingi vinaanguka na anajidumbukiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Na ndio maana kauli yangu ya kwanza nilikwambia kwamba mimi si msanii ambaye usitegemee kwamba utanikuta nimejificha na gombania vipodozi na shemeji yako.
Kwamba ni mpambanaji.
Mimi ni mpambanaji. Mimi tofauti na muziki na kampuni yangu ya kusimamia wachezaji. Kampuni yangu ya kwangu mwenyewe inaitwa MK Sport Academy. Nasimamia wachezaji na kuuza na kuuza wachezaji. Tofauti na hapo najihusisha na vibiashara vidogo vidogo hivi.
Okay.
Umeona,
Katika michano yako kuna mstari unasema rais wa machinga.
kiboko ya wajinga.
Ehe, tuje kwenye rais hapa. Ni jina ilikuwaje? Ni kweli unafanya vitu vya kibiashara vinavyoendana na hiyo engo?
Ndio biashara zangu kwa kifupi yani.
Okay.
Yani tofauti na mambo ya mpira, mimi ukinikuta kwenye tofauti na mambo yangu ya mipira, dirisha limefungwa basi utanikuta Ubungo katika mazingira yangu ya kawaida tu na washikaji zangu, napanga biashara zangu nauza yani.
Sasa hivi ufanyaji wa mziki umekuwa rahisi kidogo kwa sababu ya dunia kuendelea kuwa kubwa, yani kupitia mitandao na kuwawezesha vijana mbalimbali kufanya kazi. Unafikiri saizi ni rahisi zaidi msanii akatoa kazi akawa maarufu zaidi duniani kwa sababu ya mitandao kuliko miaka kadhaa iliyopita nyuma? Kwa kutegemea tu ilikuwa tunategemea radio tu peke yake.
Hiyo naamini. Nachoamini sasa hivi unaweza ukafanya kitu kupitia hiyo social network ukafika.
Okay.
Sio kama zamani. Zamani unajua tulikuwa tuna hustle, unafanya kazi kubwa, mwisho wa siku Ufikaji unakuwa mdogo.
Upate show labda.
Mwenyewe unajua jinsi tulivyokuwa tunahaso mpaka tulipofikia, mipango tunavyofanya, lakini mambo yanakuwa kidogo yanakuwa magumu.
Mambo yanakuwa mengi kidogo.
Mambo yanakuwa mengi.
Unafikiri sasa hivi ukirudi ukitazama washikaji wa kiume ambao wanafanya hip hop, ni nani ambao unatamani kufanya naye kazi? Kwamba nataka kurudi kwa mshindo sasa, lakini nikimweka huyu kwenye hichi atanisogeza sehemu au kazi yangu itafika ninapotarajia.
Mimi kwa sasa sitarajii kufanya kazi na mtu kwa sababu nataka nijipime, yani nitafute mashabiki wangu. Asije shabiki kwa sababu ya Young Killer, asije shabiki kwa sababu ya Dogo Janja, asije shabiki kwa sababu ya nani Young Dar es Salaam au Young Lunya. Yani mimi nataka shabiki kwa sababu ya mimi. Na ndio maana mimi ngoma zangu nyingi sana sishirikishi mtu mwenye jina. Ila mbeleni ambapo kwamba tayari nishakuwa na washabiki wangu, natarajia kufanya ngoma na Young Killer. Ndio msanii ambaye ananivutia kwamba mpaka sasa hivi bado sijamuona hajatoka kwenye kacha.
Yuko pale pale.
Yupo pale pale.
Kwa mashabiki wa HB tuwaambie kwamba wakae mkao wa kula,
Wakae mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja sana.
unarudi sokoni.
Tunafika posta.
Huu kimya hapa katikati ilikuwaje? Yani tuliingia kwenye majukumu mengine ya kifamilia labda, maana wasanii sometimes unajua wengi wanaishi maisha ambayo wanahisi bado umri uko pale pale. Hii vipi? Labda sometimes tuliamua kujenga kwanza familia.
Unajua tulitoka kwenye mziki, baadaye tukawa tunahitaji kuwa baba. Unajua kuna leo na kuna kesho. Na unachojua ukishapoingia kwenye familia ina maana kwamba namaanisha nimeoa.
Kwa sasa hivi wanaokutazama wajue kwamba HB
Nimeoa mtu.
na baba wa familia.
Na baba wa familia. Kwa hiyo unapooa lazima kuna vitu unatakiwa uviweke sawa, alafu ndo urudi kwenye mziki. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha sasa tunarudi rasmi kwenye kupambania nafasi ya kwetu.
Yani hapa ndo tumejipanga, na pia sio kujipanga, yani tumejiandaa kurudi upya tena.
Kurudi upya tena.
Yani kama vitu vyote tunafuta tunaanza tena upya.
Huu upepo wa mapiano haujakutingisha kabisa huu.
Kwanza siufikiri, sio kunitingisha. Yani hata kuufikiria siufikiri.
Kwamba haupo, kwamba labda nikitoa utapotea.
Haupo kabisa. Hapana. Yani ninachoamini mimi, naamini kitu kimoja, ninachoamini ndani ya moyo wangu ndio ambacho kinanisogeza.
Kwamba tu yani chochote kile kiwepo kisiwepo, lakini lazima tufanye hivyo.
Yani unajua kuna kitu kimoja watu wanasema imani dawa.
Ni kweli.
Yaani ukiamini kwamba mimi nikilamba mchanga napona, basi ukilamba mchanga utapona. Mimi
Uliniambia pia unapita pita kwenye singeli kidogo au sana,
mziki wa Singeli naweza nikasema mimi umezaliwa kwenye mtaa wetu.
kwa unaweza kutuparaza kidogo.
Kidogo, kidogo naweza.
Hebu tuweze tuna huko nako tuone tunagusaje.
Uzuri na upole ulofanya nivutiwe, wenulati wangu mie, tuliza moyo wangu mapigo siende mbio. Wenulati wangu mie, tuliza moyo wangu mapigo siende mbio. Nulati umekuwa shideo sichoki kukuangalia, yani fagio fagi fagi na kufagilia. Nulati una sifa nyingi zingine sijakusifia, napenda ukivaa kijola kitenge na kukamata, napenda unavokata kata unanipo tamu, penzi lako tamu mwenzako sishui hamu.
Yeah? Hii naona kabisa inahusika pale Nation Records. Vitu kama hivyo waweze kufanya mambo yao kwenye hichi kitu kiende mjini. Kwa hiyo mzee wangu, mpaka sasa labda mimi niseme rasmi tumerudi kwenye kuja kufanya kazi, na ambao hawayafahamu sasa nyuma yako kwamba ulikaa kimya lakini mchezo
Mchezo naujua, yani nilikaa kimya kuona mimi nilikaa kimya, lakini mimi nilikuwa nafuatilia kila kitu kinachoendelea.
na sometimes unasema da, huyu jamaa kapenya lakini uwezo hana huyu.
Wapo wengi tu wanapenya tu kwa sababu ile kubebana bebana. Alafu mimi yani kuna vitu fulani vipo tofauti. Mimi sitaki muziki wa kiki.
Kwamba
Mimi nachoamini kama video yangu imeangaliwa na watu wawili, najua hao ndo washabiki zangu. Yaani hata akiangalia mmoja najua huyu ndo shabiki wangu.
kwamba huyu ndo anasababisha mimi naendelea kupambana.
Lakini siwezi kuweka kama roboti sijui zile, hamna, mimi sitaki hizo.
Na hivyo vitu vinatokea na watu wanachambana mainsta huko sababu ya marobot.
Yani mambo ya roboti sijui kwa etiketi. Yaani kwa kifupi mimi sitaki kuishi kwenye maisha ya kweli.
Kwamba wewe unafanya maisha yale ya kweli, maisha yako mwenyewe.
Ya kweli, yani mimi nikikuta washabiki wanne najua ndo hapa producer wangu hapa na jamaa wangu mmoja na mke wangu labda na mimi mwenyewe nimemaliza, ndo washabiki wangu hao.
Na majirani kidogo
Na majirani kidogo. Yaani ukikuta pale pana viewers 10 ndo wa kwangu hao.
ambao ni wa kweli sasa.
Ni wa kweli kwamba hata siku nikiwa na show wale watakuja. Lakini swala lile umekaa umetoka mara umeanza wengine umewalipia kiingilio wewe ili uone show imejaza, mwisho wa siku kwenye maokoto yapo madogo, hiyo sio kweli.
Hii ni kweli.
It's fake life.
Na hii ndio inasababisha pia wasanii wengine tuwaone wana majina makubwa, lakini maisha wanayoishi nyuma huko yanatia huruma zaidi.
Hiyo ndio changamoto yao, kwa sababu wana fake sana life, mwisho wa siku wanaumwa jipo wanachangiwa. Sasa maisha yao mimi siyataki.
Wewe unaamini kwenye ushirikina
Au shirikina siamini sana.
lakini upo.
Upo, ila najua ile ni kacha, ile ni mila. Ile ni mila. Najua kwenye mila bwana, hali halisi. Kila mtu amezaliwa lakini ana mila yake. Na watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawafati mila.
Shiti.
Wanashiti mila. Umefika mjini taa nyingi unasahau kwenu kama ulikuwa unalala kwenye kitanda cha kamba.
Kwamba kuna mila kule
Kuna mila kule, kuna mizimu itakuwa itambikwe, kuna kuku atakuwa achinjwe, utaki.
Kwa hiyo kwenye mziki wetu wa sasa ambao tunakuja, mila zitahusika kidogo kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaenda mjini.
Mimi mila sio kwa sababu ya mziki, mimi life yangu kabisa. Mimi kwanza ngakwambia mimi Buda. Yaani mimi siabudu dini ya Uislamu au Kristo. Hapana.
Lakini tunaamini katika mila.
Hiyo dini ni ya wazazi, ila dini yangu mimi naabudu miti shamba.
Kwamba mila.
Yaani hiyo lili kabisa. Yaani mimi ukinikuta nimejifunga ilizi usishangae, ndo mila yangu, ndo dini yangu nayoabudu.
Kwamba hichi mimi ndo nachokiamini.
Ndo nachokiamini yani. Yaani ukinisikia nimeenda nyumbani kwenye mizimu basi ujue ndo mila yangu.
Wewe unakuwa mtu wa pili ukiachana na Afande Sele kupitia hizi kauli za kiimani hizi. Na yeye pia aliandika barua kwamba yakitokea kuja kutokea kwamba yeye bwana aaminigi katika vitu hivyo, lakini sio mada kuu sana. Nimekuuliza unaamini ushirikina, lengo langu ni kutaka kuona kwamba ni kweli sometimes baadhi ya wasanii wanatumia ushirikina kuangushana,
Hiyo kweli.
kwamba unafanya vitu haviendi
Anafanya vitu haviendi, anajitahidi lakini hafiki.
tena vitu ambavyo viko kwenye huduma,
Lakini mimi nachoamini kwamba yule aliyofanya vitu havifiki kwa sababu yeye mwenyewe kasahau mila yake.
angeshikilia mila wapi?
Angeshikilia mila ingefika. Unajua mjini wanapotea watu wengi sana. Kwa sababu hapa unakuja tu na begi lako, tabia, kila kitu nakikuta hapa. Ndio unakuta wengine wanakuwa mateja.
Kwamba ametoka kwao hana hizo tabia,
Hana tabia. Yaani hujawahi kusikia ile bwana, jamaa kabadilika mjini huyo.
kaja chuo huku ni chuo.
Kajachua.
Kwa hiyo alichokuja kukisoma, alichokuja kukifuata utafutaji wa maisha, akakutana na knowledge ambayo hakutarajia kukutana nayo mjini.
Hautarajia. Unakuta mtu ametoka kwao huko. Disco analiona sikukuu. Sasa kwa kilali Hamisi watu wanaruka debe.
Na akijaribu mara moja utakuta
Akijaribu mara moja walete, kwa nini asiharibike?
anaulizia na ratiba hivi, naomba ratiba wiki nzima. Na kweli bwana, tunakosea sana.
Tunafeli.
Na hii kazi yako ya vijana umepita pita kidogo kuhakikisha tunawanyosha vijana warudi kwenye mstari au tunawakandamiza zaidi?
Nimepita pita hiyo, nimepita vijana wengi. Nimewazungumzia sana vijana.
Sawa.
Nimezungumzia maisha halisi ya vijana. Unakuta mtu amekuja anachora tattoo, tena jina la nyumbani haliitwi. Ndio maana pale kuna mstari wa Juma amekata kamba.
Okay.
Mwili umejaa tattoo, kitaa anajiita 50, kumbe mkweli wa ubena. Wokae anawaza bata ndoto za Ali Nacha, mara anakwenda Ulaya, mara anaagiza hama, ana mbwembwe nyingi ili apate wasichana. Juzi ametoa mpya, eti kazima nguo kisha kaenda kuibana. Yote mambo ya ujana, ujana maji ya moto yakipoa atatulia.
Hii kazi tunaitarajia lini? Maanake nataka kuona kwamba tuna support na ujumbe unafika kwa vijana
Hii haina muda mrefu.
kwamba iko kwenye maandalizi.
Ipo kwenye maandalizi.
Okay. Hivi ni kweli kwamba baadhi ya wasanii wa mikoani wanaitazama Dar es Salaam kwamba ndo kila kitu, kwamba mimi niko Shinyanga, kwa nini nifanye mziki nikiwa Shinyanga, nitachelewa kutoka, acha nisogee Dar.
So mikoani, yani kwanza nikazungumzia kitu kimoja kwa sababu mimi nilipata bahati ya kutembea na asilimia kama 98 au 90 Tanzania nzima nimetembea kwenye mishemishe zangu tofauti na mziki.
Sawa. Okay.
Unakuta mtu yoyote anaposikia umetoka Dar es Salaam, yani hata kama ana pesa inabidi akusikilize wewe uliotoka Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam kwa Tanzania, tembea kote, kama hujafika Dar es Salaam bado mshamba, na kama hujapita Chalinze bado mshamba, kwa sababu ndo boda pale.
Ndio boda. Lakini kuna mwenetu bando anafanya hip hop na yeye haitazami dawa, kina Rapture, wengi wengi wanafanya hip hop na kazi zao zinasogea sasa huku mjini. Mimi naamini kwamba ukifanya kitu bora haijalishi huko maeneo gani.
Yeye anafanya kule, lakini muangalie soko lake lipo wapi.
Linaanzia town.
Yaani atafanya kule sawa, lakini hawezi kupeleka media za kule, lazima alete wapi?
Shinyanga, apeleke labda Kolelo wapi?
Umenielewa? Hawezi kupeleka kule, lazima aje huku. Yaani wewe angalia tu atafanya kule, lakini ngoma inaanza kutambulishiwa wapi?
Na okay. Huku anarudi nyumbani.
Alafu ndio anarudi. Kwa nini asitambulishie kule alafu itoke kule je huku?
Kwamba ni kweli Dar es Salaam ni kituo cha kibiashara.
Ndio kituo cha biashara, soko hili.
Kweli nakubali. Chochote ambacho tumekibakiza labda tujakizungumza kwenye mazungumzo yetu haya HB.
Mimi nachoomba tu washabiki wangu wanipokee, kweli nilikaa muda mrefu kimya, lakini natumaini Mwenyezi Mungu anapotia majaliwa, basi kuanzia mwezi huu wa 9 unaoanza mpaka wa 12 maajabu yatakuwepo tena makubwa tu.
Okay. Hivi swali langu la mwisho kabisa ambalo tunakwenda kufunga nalo. Unaamini kuna michezo ambayo imesajiliwa na serikali kupitia hizo wizara zinazosajili michezo, lakini michezo hii pia ambao wanakwenda kucheza wanashinda alafu hawapati wanachokipata. Mfano, ishe kutokea wewe, yani ukakuta sehemu wanachezesha michezo kwamba ukakunja karatasi sijui ukachukua nini ukashinda, ukaambiwa umeshinda redio, toa laki upewe hii upewe hii. Hizi mambo ushakutana nazo?
Ile michezo ile ya njano ya bahati nyekundu ya kuliwa la sanda ucheza maiti ya ndani. Sasa ile si ndo karibu mjini.
Ile kwamba lazima ukutane naye.
Ile unakutana nao kuja. Sasa sisi hapo Chalinze panataa ujue.
Kumewaka je?
Kumewaka. Kwa kuna michezo baadhi pale ipo. Uwezo ukakutakuta labda huko kutoka wapi watani zangu Wasukuma hao. Ndio watakuja kucheza michezo hiyo.
Bana, hii hapa ni CMB Bright TV. Tulikuwa leo kwenye Live Talent na ndugu yangu kabisa. Jiandae sasa kwenye mitandao wanakupataje ambao sasa hivi, kwa sababu hapo nazungumza na mashabiki wako wapya wengine kabisa unawazalisha kupitia CMB Bright TV.
Kwenye mitandao mimi FB napatikana kwa jina la HB Karimu, HB Karimu. Instagram napatikana kwa official HB Karimu.
Ma YouTube kule bado hatujaanza kuweka kazi zetu.
Official HB 4REAL. Kule bado.
Na tutarudi hapa kuambia kwamba kazi zetu zinapatikana kwenye akaunti gani baada ya kila kitu kuweka sawa, si ndio?
Hatuna muda mrefu. Na uzuri ofisi nimeona kuna vitu vingi. Production za video zipo, audio zipo, kwa kuna baadhi ya vitu tunafanya humo humo.
Na ni kweli wewe mtazamaji, kama unafanya mziki basi ukifika CMB Bright TV, nazungumzia IVT Victor Company hapa Dar es Salaam, basi umefika sehemu salama ambayo tuna audio production, video production, movie department, mavitu kibao. Ina maana ukitoka kwenye chumba cha audio tunakupeleka video production. Unafanya kazi humu humu, yani upati shida. Kwa karibu sana, matangazo yetu yanapatikana baada ya kucheki interview mwisho mwisho kule unakutana pia na namba zetu ambazo utawasiliana na sisi moja kwa moja na utahudumiwa kirahisi zaidi, au tunasema utahudumiwa kifalme.
Sasa hamna lolote.
Kuna lolote sasa? Mimi nikushukuru pia kwa kuja leo, na endelea kuwa karibu na peji zetu mbalimbali, kwa sababu mara nyingi pia tunaekaga ofa za kurekodi pamoja na kushoot video zetu hapa CMB Bright TV, CMB Bright Media kutoka Bunju, Dar es Salaam.
Asante sana.
Hii hapa ni Live Talent. Mimi naitwa Modizo bwana, behind the camera yuko Director P.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802391 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.